Swala la mazao, swala la kilimo ndio maisha yetu haya. Kwa ndugu zangu, nataka mniamini, Chama cha Mapinduzi hakijakosea kunileta. Haya tutayazungumza, ya kimfumo tutayabadilisha. Tuna barabara yetu ya kuingia Bariadi yoja mpaka Salamango inakutana na wetu wa Magu. Ile barabara ni muhimu sana, kilomita 76. Kazi yangu ni kufuatilia, na hii niwaambie ndugu zangu Wanangala, ni kwa mara ya kwanza barabara yenu inaingia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mnaweza mkapiga makofi. Kwa mara ya kwanza inaingia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hawajasema tu kufanya study, wamesema tutaanza ujenzi. Lakini kuna lingine najua Wananguliati, sisi huduma zetu kubwa tunapata Dutwa wangu. Lakini tukitaka kwenda Dutwa mpaka tuzunguke mpaka tuende mpaka Bariadi, daraja Lulayo na Kamboshi Mto Bariadi. Tutajenga daraja lile na tutaimarisha ile barabara ya kutoka pale, kutoka Kamboshi kwenda mpaka Ikongole Washashi, unaenda Diana, unaenda Dutwa. Badala ya kwamba tena msio mnazunguka kuja mbele kuja Bariadi. Kwa hiyo na lile liko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, litajengwa. Kwa vijana nataka kuambia kitu kimoja. Wanasoma, si ndivyo? Wanamaliza shule, hakuna ajira. Tatizo hili ni la kidunia, lakini lina majibu yake. Tutakuwa na miradi pamoja na mikopo ambayo inaenda kwa vijana, kwa wanawake, lakini tutakuwa na vile na program kwa ajili ya vijana wetu wale ambao wanataka kufanya kazi. Tutajua namna ya kuwa na kuna vikundi, najua mpaka sasa ninavyozungumza kuna vikundi ambavyo vishatengenezwa. Tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba vijana wetu wana kitu wanachokifanya katika vijijini huku huku. Tusingependa sana nguvu kazi hii ipotelee mjini, ambapo pengine kwenda kule hauna hata kitu maalum cha kufanya. Siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan ameshasema yeye, mimi hapa narudia, atatoa bilioni 200 nchi nzima kwa ajili ya vijana tu na wajasiriamali. Mimi kazi yangu ni kuibua miradi kwa vijana wenzangu.